Asante, asante sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, kwa utukufu wake, kwa huruma yake nimeweza kwenda salama na kufanya ibada ya hija salama na hatimaye kurejea salama. Ni tunapokwenda hija kuna mambo makubwa mawili au matatu tunafanya. La kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu maghfira, atusamehe makosa yetu. Lakini la pili ni kumuomba Mwenyezi Mungu mambo mbalimbali atuwezeshe katika maisha yetu yaliyobaki sasa duniani na kesho akhera. Na la tatu ni kuongeza imani. Kila anayehiji akifanya hija ya kweli, tunatarajia kumuona amebadilisha kabisa mfumo wa maisha yake. Ameongeza uchamungu, ameongeza unyenyekevu, ameongeza imani, ameongeza hofu ya Mungu. Tunatakiwa wote tuliojaliwa kusimama Arafa tuamini kwamba tumesamehewa, na mimi ni miongoni mwao. Kwa hiyo naamini kwamba nimesamehewa. Na kwa mujibu wa hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliokwenda hija wanapata faida mbili. Kwanza wanasamehewa dhambi, lakini wanarudi na zawadi ya kuja kuwaletea, na zawadi hiyo ni dua. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha kuwaombea dua na dua zinakuwa makbuli. Nikiwa hija nimewaombea sana, nimewaombea sana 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 ndugu zangu, nimewaombea Watanzania, lakini sana nimewaombea wana Kagera. Nimeomba mambo makubwa sana matatu. Kwanza nimeomba Mwenyezi Mungu atupe uongozi wenye masikilizano, wenye mapenzi. Maana pia ukiwa kiongozi na ukawa hukubaliki kwa unaowaongoza, huwezi kuongoza vizuri. Kwa hiyo nimeomba Mwenyezi Mungu atujalie masikilizano, atujalie mapenzi, atujalie mafanikio. Lakini pili, nimeomba sana Mwenyezi Mungu atupe roho ya ushindi, atupe ujasiri, tuondokane na kulalamika, tuondekane na kukata tamaa, na tupate ujasiri wa kuamini tumeshinda, tutashinda, na pale ambapo tunadhani tumeachwa nyuma, tuna uwezo wa kufanya na tukafanikiwa zaidi ya mikoa mingine ambayo tunadhani wamefanikiwa. Na hilo ndilo kubwa. Naomba ndugu zangu wana Kagera, tutoke kabisa kwenye roho ya kukata tamaa na kuamini tumeshindwa. Tuamini tumefanikiwa. Hata yale mambo wakisema hili mmekuwa wa mwisho, wala tusikate tamaa. Tuamini ni challenge Mwenyezi Mungu anatupa ili tufanye vizuri zaidi. Lakini pia nimeomba tuendelee kuwa wacha Mungu wote wana Kagera, tuwe na hofu ya Mungu, kila mmoja kwa imani yake, lakini mwisho wa siku tuwe na hofu ya Mungu. Lakini nimeomba sana tupate mali, tusiwe masikini. Kwa hiyo wana Kagera wanalia hela hakuna, hela hamna. Sasa tumeomba na mali zitakuwa nyingi Kagera. Ile ya kusema mzunguko wa hela mdogo, mzunguko utakuwa mkubwa sana inshallah. Tusiwe hata na wasiwasi. Na mimi nakumbuka siku ya mwisho nilipozungumza na viongozi wa dini na Sheikh Kichwabuta alikuwepo, nilisema mkoa wa Kagera una neema ya kuwa na sifa yake moja kubwa ni kwamba wana dini sana wana Kagera. Waislamu ni Waislamu sana na Wakristu ni Wakristu sana. Hiyo ni baraka. Na kweli maneno yangu hayakuanguka chini. Nimeongea hayo mwezi mmoja tu baadaye mkuu wa mkoa amekuwa hajat, lakini pia tumepata kardinali mwingine wa pili kati ya watatu waliokuwepo. Kwa hiyo Kagera ina baraka nyingi tu, na tunaendelea kuamini Kagera ni wacha Mungu tu. Kwa hiyo Mungu azidi kutulinda na atubariki sana inshallah. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka zako, kwa utukufu wako, kwa huruma zako, utujalie afya njema, utujalie ulinzi wa uadui wote wa siri na wa dhahiri, tunayoyajua na tusiyoyajua, utuepushe na shari za dunia, za majini na za ardhini.
Lakini utujalie hekima, utujalie busara, utujalie mapenzi, utujalie afya njema, utujalie riziki halali yenye heri nasi, utujalie sisi na vizazi vyetu kuendelea kuwa na hofu ya Mungu na kumcha Mwenyezi Mungu.
Amina. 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 Amina.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha.
Amina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina